Kitendawili, baba na mama, nani atangulie kufa?
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Sisi kama dawati la jinsia tunashughulika pia na utoaji wa elimu kuhusu masuala yote yanayohusu ukatili wa kijinsia na watoto. Tunashughulikia pia kukamata wahalifu na kuwafikisha mahakamani wahalifu wote wanaojihusisha na makosa ya ukatili wa kijinsia na watoto. Watoto tupo? Ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto sasa hivi umezidi kuongezeka sana. Kwa sisi kama jeshi la polisi, kitengo cha dawati la jinsia na watoto, wajibu wetu ni kuwaelimisha watu wote ili ifike kipindi basi makosa yanahusiana na masuala ya ukatili na kijinsia na watoto yawe yameondoka kabisa katika halmashauri ya wilaya wetu na katika kata zetu zote ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mufindi.
Mimi nitazungumzia kidogo kwa dakika chache umuhimu wa elimu. Ndugu zangu, elimu ni ufunguo wa maisha. Ndugu zangu, elimu ni muhimu sana katika jamii. Bila elimu ni tatizo, tutapata jamii ya ajabu sana. Hata katika maandiko matakatifu, ndugu zangu, wamesisitiza juu ya elimu. Kwa wale wa Kristo, ukifungua Mithali 4:13 inasema, mshikeni sana elimu, msimwache aende zake, maana ndiye mkombozi wenu. CCM oye! Hata serikali imeona umuhimu wa elimu. Naongea kidogo kidogo kwa sababu ya muda. Hata serikali imejua umuhimu wa elimu, ndio maana karibu kila mwezi inatoa zaidi ya bilioni 30 na kitu ili watoto wetu wakasome. Kwa hiyo wazazi wenzangu, tuzingatie sana, tuzingatie sana swala la elimu. Tupeleke watoto shule wakapate elimu. Hakuna urithi mwingine wowote, hakuna urithi mwingine wowote duniani utakaomfaa mtoto zaidi ya elimu. Utamwachia mali, kesho na kesho kutwa haupo, mali hizo zinaweza zikapotea, lakini ukimpa elimu mtoto, elimu haifutiki, atazikuwa nayo. CCM oye!
Naomba niseme machache. Kwa nini siku hii iko hapa? Kwa nini siku hii ilipangwa na Jumuiya ya Wazazi? Kama walivyoeleza viongozi waliotangulia na hasa mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Wazazi, jukumu, Chama cha Mapinduzi kina jumuiya tatu: vijana, UWT na wazazi. Na kila jumuiya ina jukumu lake katika kuwatumikia wananchi, hasa wana CCM. Na nichelee kusema tu, jumuiya ya wazazi imepewa majukumu makubwa sana na mazito, ambayo hayo tukiyasimamia, jumuiya zingine pamoja na chama takuwa na ulaini wa kufanya kazi. Jumuiya ya wazazi inazungumzia masuala ya elimu, inasimamia elimu ambayo hiyo ndo kioo cha Mtanzania na kioo cha mwananchi. Lakini jumuiya ya wazazi inazungumzia malezi. Tukiwalea watoto vizuri katika malezi yaliyo sahihi, tuna imani tutapata viongozi wazuri, tutapata wafanyakazi wazuri, lakini tutapata viongozi ambao hawana mashaka. Lakini mazingira ni jumuiya ambayo inasimamia pia mazingira yetu. Hawa watoto hatuwezi kuwalea kama wako katika mazingira ambayo magumu. Mazingira yako katika nyanja ndefu sana, miti, mazingira, kutunza vyanzo vya maji, kutunza barabara na miundombinu. Kwa hiyo ni jumuiya ambayo ina jukumu kubwa na zito katika chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niombe kupitia dawati hili, kupitia siku ya leo ya maadhimisho haya ya jumuiya ya wiki ya wazazi wilaya ya Mufindi, wazazi tuchukue nafasi yetu. Na uzuri sisi wote hapa ni wazazi, wote sisi hapa ni jumuiya ya wazazi. Hili jukumu sio la viongozi tu, ni jukumu la wazazi wote, mimi pamoja na wewe ambaye uko hapa. Hii siku ya leo kufika kwako hapa, wewe hapa, Hebu ichukua kama changamoto ambayo utakaifanyia kazi. MTOTO WA MWENZIO NI WAKO. Ninajua mpo kwenye jua na yote yaliyozungumzwa hapa, sisi ni watu wazima, tuyafanyie kazi. Nategemea baada ya maadhimisho haya kuondoka, kutakuwa na mabadiliko kata hii. CCM oye! CCM oye! Nategemea kuona mabadiliko. Hawa watoto wasome kwa uhuru na amani. Wanakuja hapa hata kucheza, wakati mwingine wakikuangalia wewe ambaye unawatishaga pale, wanashindwa hata kucheza. Haipendezi. Haipendezi. Na wewe fikiria una watoto, na wewe fikiria ulikuwa mtoto, na wewe fikiria una ndugu zako wakifanyiwa hayo utapenda? Hebu naomba sisi tuwe walinzi wa kila mmoja. Yaani kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Haya mambo yasiendelee tena. Kupitia kongamano hili la siku ya wazazi. Chonde ndugu zangu, tubadilike. Tubadilike. Kama kuokoka leo tuokoke rasmi. Tutakapotoka hapa nafsi zetu ziwe safi na tutegemee kwamba watoto hawa walioko mashuleni watasoma kwa uhuru na amani, watafaulu na hatimaye watakuja kuwa viongozi wakubwa wa nchi hii. Tunategemea mbeleni huko tupate viongozi wakubwa kutoka kwa watoto. Vijana tuendelee kuchapa kazi. Taifa linatutegemea sisi, chama kinatutegemea sisi, maana sisi ndio viongozi wa sasa na wa baadaye. Lakini vijana ndo walinzi wakubwa wa watoto hawa, vijana ndo walinzi wakubwa wa viongozi wetu wote. CCM oye! Vijana mpo? Basi kwa maneno haya niwashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Najua watu wako kwenye jua, lakini wakati mwingine hebu tutafute eneo lenye kivuli kidogo. Haipendezi sisi tuko kwenye kivuli, wenzetu wako kwenye jua, watoto wako kwenye jua. Wakati mwingine viongozi wa kata, kama hakuna eneo la kupumzika wote kwenye kivuli, basi tukae wote kwenye jua. CCM oye! Sisi wote ni wamoja, sisi wote tunapendana, au sio jamani? Mimi nawashukuru sana sana sana. Mungu awabariki. Tuendelee kuiombea nchi yetu, tukiombea chama chetu kidumu, Chama cha Mapinduzi. Nawasalimia kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu awabariki sana, asanteni.